Naitwa Dr. Tulizo Shemu Sanga, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo ya hapa Jakaya Kikwete. Vilevile ni daktari bingwa kwenye upande huu wa upasuaji wa kwa kupitia tundu dogo wa mishipa ya damu pamoja na kwa kutibu shida za damu kwa kutumia tundu dogo. Leo hii tumefanya procedure ya kufungua mishipa pacha. Sasa mishipa, shida za mishipa kwenye mishipa pacha ya moyo ambayo imepata yote shida kwa wakati mmoja, ambayo tunaita bifurcation lesion. Ni kwamba wagonjwa wetu ambao tunawazibua mishipa ya damu ambao tunapima kila siku hapa waliopata shida ya kuziba mishipa ya moyo ambayo tunaita ni heart attack au coronary artery disease, wakati fulani wanaweza kupata shida kwenye mishipa miwili ambayo ni pacha. Mshipa mkubwa unatoa branch mbili ambazo zinafanana kwa ukubwa na umuhimu, alafu zote zinakuwa na shida aina moja ya kuziba. Si kawaida kwa timu za kawaida za ndani kufanya hilo zoezi. Tumezoea kufanya hili zoezi tukiwa na wenzetu kutoka nje, lakini leo tukiwa kama local team hapa hapa ndani tumeweza kulifanya hilo kwa manufaa hayo makubwa sana. Inaitwa complex PCI kwenye bifurcation lesions. Mafanikio ya hii ni kwamba kwanza unapunguza, unamwokoa mgonjwa. Mgonjwa ambaye unakuta mishipa yake ni miwili kwa wakati mmoja, yote imepata shida, na umuhimu wa hiyo mishipa yote miwili ni mkubwa kwenye zile sehemu ambazo damu inatakiwa ipelekwe, inatakiwa izibwe kwa pamoja. Sasa utaalamu wa zamani ilikuwa ni kwamba unajaribu kutafuta muda uzibue upande mmoja, unatafuta muda mwingine uanze kuzibua upande mwingine. Sasa kwa umuhimu wa hii mishipa, na unapozibua upande mmoja kuna uhatari wa kuziba mshipa mwingine usipokuwa makini. Ndio maana kuifanya hii kwa pamoja ni zoezi linalotakiwa sana. Sasa zoezi hili huwa linaendana na vifaa fulani vya ziada. Tunatumia mishipa vizibu, njia ya kupita kwenye mshipa na ile tunaita sheath ambayo ni kubwa zaidi, sasa 7 French sheath. Tunatumia catheters ambazo zina upana mkubwa zaidi ambao ni 7 French sheath, na tunatumia idadi kubwa ya nyaya ambazo tunatumia kuingia ndani na kufungua, pamoja na balloon, pamoja na vifaa vyote inflation vya kuongeza pressure na kuzibua mishipa, vyote vinakuwa ni pair, tofauti na pale unapofanya mgonjwa mmoja. Hata timu inayofanya nayo inatakiwa iwe pair. Huwezi kufanya mtu mmoja hii procedure, lazima muwe pair ya watu wawili watatu, kama ambavyo tulikuwa leo wataalamu watatu tukijaribu kushirikiana kuzibua hii kwa pamoja. Kwa kufanya hivyo tunaokoa kwanza, tunaokoa maisha ya mtu. Cha kwanza ni kuokoa maisha ya mtu ambaye alikuwa kwenye hali mbaya ya kuweza kupoteza. Kumbuka mishipa miwili ambayo inapeleka damu na kutunza moyo kwa wakati mmoja inapokuwa imeziba, moyo unakwenda kwenye hali ngumu sana ambayo mara nyingi hupelekea kifo isipozibuliwa. Pili, kuizibua mishipa, kuipangia muda na muda. Tunaongelea kwenye shida hizi za moyo, tunaongelea kitu kinaitwa muda ni uhai. Time is a muscle. Unavyozidi kuchelewesha muda ndivyo ambavyo mnachelewesha uponaji wa moyo, na ndivyo hatari ya kufa kwa mtu inakuwa kubwa, kwa sababu moyo utashindwa kufanya kazi baada ya muda mfupi. Kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha mishipa ya moyo ya binadamu kuziba, kama ambavyo tumekuwa tukieleza kwenye maelekezo mengi ya watu, ni mingi inazibwa na rehemu nyingi ambayo ni mafuta ambayo yanahifadhiwa kwenye mwili baada ya mtu kuwa amekula kiwango kikubwa cha wanga au mafuta yenyewe au sukari nyingi. Mwisho wa siku hivi vitu huhifadhiwa kwenye mwili wa binadamu kama mafuta ambayo tunaita rehemu. Sasa mafuta haya yanapohifadhiwa kwenye mwili, kuna sehemu nyingi zinazohifadhiwa ni pamoja na ini lakini yanapokuwa yamezidi, aina fulani ya mafuta ambayo tunaita low density lipoproteins huwa yanahifadhiwa sana kwenye mishipa na mishipa hii mingi ni mishipa ya damu. Sasa yanapohifadhiwa kwenye mishipa ya damu, especially mishipa ya moyo, ndio haya mengi yanapelekea kwenye shida hizi. Ikiambatana na haya mafuta ni pamoja na magonjwa mengine yanayoambatana na hayo, kwa mfano ugonjwa wa shinikizo la damu kuwa kubwa, pamoja na ugonjwa wa kisukari, na magonjwa mengine, magonjwa ya figo, magonjwa mengine pamoja na uzito kupindukia, na stress za kawaida za kimaisha za kila siku. Yote haya yanapelekea hii mishipa ya damu ambayo inahifadhi mafuta kwa wingi kukakamaa, Na baadaye kushindwa kupitisha damu vizuri kwenye sehemu zinazohusika na kuweza kusababisha shida hiyo. Inapotokea kwenye moyo inasababisha heart attack. Wagonjwa ikitokea kwenye kichwa na sehemu zingine inaweza kusababisha stroke, wote mnafahamu kiharusi. Inapotokea kwenye mishipa ya miguuni na sehemu zingine inaweza kusababisha viungo vile kushindwa kufanya kazi. Nafikiri mnaona watu wana paralyze, watu wanakatwa miguu kwa sababu ya mishipa ya kukosa damu. Inapotokea kwenye viungo vingine kama ndani, kama kwenye figo, watu mnaona wanaishia kufanyiwa dialysis kwa sababu figo zina fail, wengine kwenye maini, wengine kwenye utumbo, na viungo vingine vingi vinaweza kuathirika kwa mishipa hii ya damu inapoziba kwa sababu ya rehemu nyingi inayokusanyika ndani ya mishipa ya damu. Magonjwa yanayosababisha mishipa ya damu kuziba kwenye moyo yamekuwa yakienda kwa mwendo wa kasi sana kwenye nchi nyingi zilizoendelea, na saizi nchi zetu zinazoendelea zimekuwa nazo zimekumbwa na mkumbo mkubwa sana wa magonjwa haya. Kuzuia haya magonjwa ni pamoja na kuishi maisha ambayo tunasema mazuri, kufanya lifestyle modification, kurekebisha mfumo wa maisha, kupunguza ulaji wa kupindukia wa vyakula vyenye mafuta au rehemu nyingi, kupunguza ulaji wa vyakula vingi vyenye wanga, kupunguza ulaji wa sukari nyingi, kupunguza unywaji wa pombe kupindukia, kupunguza au kuacha kuvuta sigara, vile vile kufanya mazoezi, kutumia muda mwingi wa miili yetu kuifanyisha mazoezi pamoja na kupunguza stress.